Wakazagazaga kumtafuta bwana, walienda wakamkuta nchi kavu, kuna sehemu fulani kuna mawe mawe, maji ile wimbi inapiga piga kule, kuna unakuta kuna milima milima inapiga piga, ina maana mawimbi yanaleta pale nchi kavu. Wakaona mtu, ina maana yani ni mtu ambaye yani alishakufa muda mrefu, maji tu yanampeleka pale nchi kavu, yanarudisha, yanapeleka nchi kavu, yanarudisha, yani mtu hatamaniki, na maana yani amesha kuongoroka humu, macho yamesha pasuka nini, unaona masikio yako vingine, unaona mtu hatamaniki. Sasa hapo baada ya kumuona wakatoa taarifa. Baada ya kutoa taarifa, kweli ilibidi hapo hapo baba yake ilibidi atoe taarifa kituo cha polisi, na uzuri kituo cha polisi sehemu hiyo kilikuwa karibu. Basi polisi walikuja pale wakaangalia. Baada ya kuangalia pamoja na viongozi wajumbe wa eneo lile walivyokuja, basi wakaruhusu polisi kwamba chukueni, kwa sababu huyu kuna mambo mengine ambayo labda yamemkumba ya hapa Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo kinachotakiwa chukueni tu mkazike, kwa sababu hamna jinsi, unaona msiba ufanyike kama kawaida. Watu wakachukua, walivyochukua sasa ule msiba wakapeleka wakazika kama kawaida. Sasa pale changamoto zangu nikajua kwamba sasa na mimi ijapokuwa sihusiki, sijui kule tunapoenda kuvua kule tunapovua dagaa patakuja patokee majanga, mambo yawe mengine. Nikawa na waza, nikawa na waza, nikakosa amani, nikawa na waza, nikakosa amani. Basi hasa baada ya hapo tukaendelea tu kama kawaida, msiba huo ukaisha, tukaendelea kama kawaida. Watu yani hawaelewi hapo, yani unawaza mpaka unakosa la kuamua. Basi tukaendelea kama kawaida tulivyoendelea. Basi hapo kijana mwingine tena akaingia akasimamia, alivyosimamia basi yule kijana yeye muda ule wala hana hofu ya kusema kwamba labda yeye agombanie tena. Yeye akawa kimya kabisa, akawa hagombanii tena, akawa amekausha kimya. Lakini yeye tu ana yani, katika watu ambao wana furaha unamuona kama kweli yeye ni namba moja. Unaona, wengine unakuta yani hawaelewi, yani mawazo yanagonganisha vichwa, lakini yeye tu ni furaha tu, anacheka kama kawaida, anawasemesha watu nini, story nini, yani hana huzuni wala chochote kile.
Hana huzuni kabisa, hajafiwa.
Yani unafikiri yani sijui yeye ndo ambaye labda atatoboa dunia, ambapo labda yeye hawezi kwenda kule anakopeleka wengine. Basi wakaendelea hivyo hivyo, wakaendelea hivyo hivyo. Sasa hapo baba yake akawa na yeye amehisi baada ya kuona hilo, akasema hivi, akamuita yule kijana ambaye ni mtoto wake, akamwambia sasa, sikiliza, wewe inatakiwa hawa wakimaliza, ina maana na wewe utaingia. Sawa, huyu akimaliza na wewe utaingia. Sawa sawa. Akasema baba, hamna shida baba, au waache tu waendelee tu, hamna shida baba. Hamna shida, waache tu waendelee, hamna shida. Akasema hamna bwana. Akasema make hapa nimeshachanganyikiwa. Make na majaribu yanayoingia hapa nyumbani sielewi, akili zimeshakuwa vingine. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba malumbano sio mazuri, unaona, na wewe umekaa kweli umetulia, lakini sasa na wewe uendelee kusimamia basi. Lakini yule yeye hana hata shida ya kusimamia, anajua tu yeye anachokitaka na anakijua. Basi baada ya hapo kilichofanyika, tumeendelea tukaendelea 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 tukaendelea. Baba yake usiku wa manane kashikwa na presha. Sasa watu wanashangaa, huyu mtu vipi? Mbona alikuwa mzima? Presha ile ikapanda, baba yake yule ikapanda ikapanda. Wakasema sasa mbona alikuwa mzima? Basi pale mke wake na huyo boss ambaye ndio tulikuwa tunamfanyia kazi ya kuhusu uvuaji wa dagaa, basi ilibidi akatoa taarifa kwa majirani pale, wakaja haraka haraka. Walivyokuja kweli ilibidi wamkimbize hospitali. Baada ya kumkimbiza hospitali, wakacheki kuangalia pale vipimo vyote, wakasema wao wamekosa ugonjwa, wala ugonjwa hawauoni. Ikawa chemka. Wakasema sasa sisi hatuoni ugonjwa, sasa tutatibu ugonjwa ambao hatuoni. Kwa hiyo kilichopo tu labda mrudishe nyumbani, au kama mnataka dawa za kawaida tumpe. Basi wakampa dawa za kawaida za malaria ambazo labda wanahisi labda kama kuhisi, lakini wao walivyopima ugonjwa hawakuona.
Ilibidi yule mtu arudi nyumbani. Akarudishwa nyumbani akawa anatumia vidonge vya kawaida. Unaona? Basi akaendelea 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 akaendelea. Sasa yule baba yao kweli hali ikazidi kuwa mbaya, ikazidi kuwa mbaya. Basi ilivyozidi kuwa mbaya, kwa sababu yeye alikuwa na pesa, ilibidi akasema sasa, kwa sababu alikuwa bado anaweza kuzungumza, akasema sasa nataka unipeleke hospitali kubwa kubwa, unaona, ambazo ziko Kigoma, za na maana Kigoma mjini kulikuwa na hospitali kubwa kubwa pale, akaomba mpeleke kule, unaona. Basi kaonekana kwamba alivyoomba, wakasema na pesa ya kula, akasema pesa ya kula hamna shida, pesa tutatoa hamna shida. Basi akamwambia kwamba mke wake ambaye ndo huyo mke wa bosi ambaye ndo tuliokuwa tumefanyia kazi, akamwambia mke wangu huyu atakuwa anajua kinachoendelea, atakuwa anatoa hela inatakiwa kule, kwa sababu huyu ndo anayejua pesa sehemu ilipo, ambao sasa ni mke wake na huyo bosi. Basi wakatafuta utaratibu, unaona, wakachukua mtumbu, ule mtumbu, kwa sababu kuna boti ambazo zilikuwa zinaenda Kigoma mjini, sawa, boti kama boti. Sasa kusema kwamba usubirie, kwa sababu boti zilikuwa na ratiba zake, sawa, kwa muda wao ambao walishapangilia kwamba watapita, watu wanakaa wamejiandaa usafiri kwamba leo boti zinapita, tujiandae mapema, zikifika tu tunadandia na kuondoka. Hasa hayo yametokea kighafla, hakuna cha kusema kwamba unasubiri boti tena, na mgonjwa anazidi kuwa na nani, anazidi kuwa vibaya kwa sababu ya magonjwa, unaona. Basi wakachukua mtumbu, waliochukua mtumbu wakafunga mashine, waliofunga mashine basi wakamnyenyua, wakamweka pale katikati ya mtumbu. Basi dereva pale, unaona, na baadhi ya majirani pale na mke wake pale, basi wakaondoka na yule kijana ambaye ni mdogo wao wa wale vijana naye wakaondoka. Lakini yule kijana ambaye ndo tunajua kwamba labda yawezekana ndo mhusika, yeye wala hakufuata. Sawa. Majirani wasema wewe huenda, akasema mimi siendi bwana, mimi najisikia vibaya, najisikia homa homa, mimi siendi, waende wengine. Akakausha. Alivyokausha basi wengine wakaenda, walivyoenda kweli wakafika kule wakafanikiwa kumfikisha salama, wakampeleka hospitali kule, wakamcheki, waliomcheki kipimo kama kile kile cha mwanzo kwamba ugonjwa hatuoni. Basi yeye akaamua wamlaze hivyo hivyo, kwa sababu labda yawezekana labda ni magonjwa tu ya ambayo yamejitokeza. Basi wakaamua kumlaza hivyo hivyo. Sasa hapo wanaamua kwenda wanabuni dawa wanazojua kwamba labda inawezekana ni malaria, inawezekana ni pressure, inawezekana ni nini, wanaenda wanabuni kwa sababu wamepima vipimo vyote pale, ugonjwa haupatikani wala hauonekani. Hasa watatibu kitu gani ambacho hakionekani? Basi sasa yule kijana aliyebaki nyumbani ambaye tunajua kwamba inawezekana ndio mhusika, sawa, kuna neno alilolizungumza pale. Baada ya kulizungumza, kuna dada yake ambaye ni dada yake ambao wanazaliwa tumbo moja alikuwepo pale nyumbani, akasema nilisema yani wanagombania kuingia kwenye zamu ambazo haziwahusu watakiona cha moto. Wewe subiria, tutaona mwanaume ni nani. Wewe waache waendelee. Alivyozungumza hivyo, sasa dada yake akawa amemsikia, akasema kwa hiyo wewe unazungumza hivyo, kumbe haya matukio wewe ndio unafanya eh? Ndio maana wewe huwezi kwenda kumwangalia mzee eh? Ndio maana wewe siku zote unaonekana na furaha, wewe ndio unafanya. Akasema wewe, akasema naomba ukae kimya. Sasa yule kaka yake akamwambia dada yake, kaa kimya, naweza nikakupasua. Wewe kwanza ni mwanamke tu, ni msichana tu, muda wote unaweza ukaolewa sehemu nyingine. Haya mambo yakuhusu, haya yanakuhusu wewe. Akasema ukijitia kimbelembele na wewe utayaona. Basi yule msichana ambaye ni dada yake akawa mpole. Baada ya kuwa mpole, basi akanyamaza kama ilivyo. Kule wameenda, baada ya kwenda kule bwana, wamekaa mwezi mzima kule hospitali na mgonjwa yule. Mwezi mzima yuko kule. Sasa huku tunazidi kusikia kwamba ana hali mbaya mpaka sasa alipofikia. Sasa hivi sio mtu wa kusema kwamba labda anazungumza. Ina maana sauti imeanza kuisha kuzungumza, hasikiki tena anaposema, wanasikia ka sauti kwa mbali. Sasa hapo mimi hapo kweli, kwa sababu mimi nilikuwa mtu ambaye nilikuwa nimeenda pale kwa masuala ya utafutaji. Kwa kweli nilifikiria kwamba ni bora tu niachane na hiyo kazi.
Niende tu nyumbani. Kwa sababu gani? Haya matukio yanayofuatana nikaa najua kwamba kweli ni yeye, hakuna mwingine. Na nikaa najua kwamba hapa muda wowote endapo kama ikitokea tukio lingine tena, ina maana huyu atakuwa moja kwa moja, sisi hataona aibu wakati tunaenda kuvua dagaa, kumchukua mmoja na kumweka kizimba, au mtu akaenda kapotea mazima, anakuwa ndo atakayekuwa anaswaga dagaa usiku bila kujijua. Hapo akili zikaanza kuvuruga. Ina maana wale wanayeenda kufanya kazi ya uvuaji pale wakaanza kuwa na hofu. Wakaanza sisi bwana, sisi haturudi kuvua kwenye huo mtumbwi, sisi bwana tunataka tuache. Yaani hapo kitakachotokea sisi wenyewe itabidi baadaye tutajuta. Wameanza kurudiana wako wao, hamna. Inabidi tupaone angalau tuombe nafasi kwenye mitumbwi sehemu zingine, tuvue dagaa sehemu zingine. Basi wakawa wanasema hivyo watu ambao tulikuwa tunavua nao dagaa. Kweli mimi mwenyewe binafsi nikawa nawaza kwamba yani hapa sasa imebaki siku moja tu yule jamaa akipata madaraka tu ya kushika nafasi yake kama anavyotaka yeye, kwa sababu mimi nilikuwa najua anachokitaka ni kitu gani, amiliki yeye. Nikawa najua kwamba hapa kati yetu sisi tunaivua dagaa, atatokea mtu wa kwanza, ataenda mazima, atakuwa anasukwaga dagaa usiku, na sio huyo, patapita miezi mwingine tena, tukio litatukia tena, litatokea kama hilo, atakuwa anasukwaga dagaa usiku. Kwa sababu huyu mtu ni mtu ambaye kabisa tumesikia kwamba alikuwa kule sawa Ufipa. Sasa kama alikuwa Ufipa huko, ina maana kule huyu mtu akija na kuja na nguvu mpya, atavua dagaa kweli kweli. Kwa hiyo hatazivua hivi hivi kimacho macho, ameshajitolea mwanga, ina maana kukupeleka mzima mzima wewe haoni shida. Kwa hiyo tutakuja tuswage dagaa usiku. Kwa hiyo hapo inabidi tuwe makini, kwa sababu mambo yanayotokea yote yametokea mambo ambayo yanafanana. Basi yule mzee wetu ambaye ni bosi wetu ambaye alipelekwa huko hospitali Kigoma mjini, basi mwezi mwingine uliokuwa umeanza, pakaja taarifa kwamba kafa, kafariki. Na hivyo ninavyosema ni stori ya ukweli, sio kwamba labda na bunibuni sijui nini, ni ya ukweli. Basi watu sehemu ile wakabaki vichwa wazi. Kwa sababu gani? Basi baada ya kufariki mzee huyo, kweli kusema kweli ilikuwa ni majonzi makubwa, kwa sababu familia nzima ilionekana kwamba imeteketea kwa muda mfupi. Yaani mpaka yani watu wanajiuliza kwamba hivi kuna shida gani ndani ya familia hii? Huyu anakufa, mwingine tena anafuata. Huyu anakufa, mwingine tena anafuata. Huyu anakufa, mwingine tena anafuata. Hivi kuna tatizo gani? Majirani wote walibaki wameduaa, wameshangaa kulingana na matatizo hayo yaliyokuwa yanaikumba familia hiyo. Basi kwa sababu ilikuwa imetokea hiyo ya mzee kufariki, kwa kweli mwili wake waliuleta, walizika pale pale nyumbani kwa mzee. Walivyozika pale, kusema kweli watu walilia mno, walilia mno. Kwa sababu mzee huyu alikuwa ni mzee wa watu, alikuwa ni mtu, yani mtu wa watu. Mtu akiwa na shida ukienda tu mara moja anakusaidia. Lakini sasa yani amekufa kifo cha ghafla, yani cha kusema kwamba hakuugua wala nini. Ilifikia hatua yani watu walibaki wanajiuliza, wanafikiria, wanakuwa na mawazo yani tofauti tofauti. Lakini kwa sababu Mungu ni muwezo wa yote, basi ilibidi wakubaliane na tatizo hilo lililojitokeza. Wakaona kawaida, kwa sababu ndio kawaida ya binadamu, tunaishi kwa muda mfupi, muda mwingine tunaenda kuzimuni. Basi tumeendelea kukaa hapo. Sasa baada ya hapo, yule kijana ambaye inasemekana ndo anasababisha matatizo hayo ya kuwa familia, yani kuwa wenzake. Sasa yeye kweli kama kawaida yake anakuwa na furaha, hana shida kwenye msiba, yani yeye ni maongezi kwenda mbele, yani anacheka kama kawaida hadi kifo cha baba yake.
Hadi kifo cha baba yake.
Baada ya msiba kuisha, alichokisema Alinyenyuka pale alipokuwa amekaa akasema kwamba ina maana kwamba mambo yake aliyokuwa amepanga yamekamilika. Kwa hiyo hakujua, hakusema kwamba ni mambo gani. Hatukujua kuwa labda anazungumzia nini, lakini pia watu walimsoma kwa sababu kila kilichokuwa kinafanyika watu walikuwa wanamuona jinsi alivyokuwa na furaha, na kutokea huku nyuma jinsi ambavyo walikuwa wanagombana kuhusu labda ile kazi ya kusimamia. Kwa hiyo kipindi hicho palikuwa hakuna maelewano. Kwa hiyo watu wakajiuliza kwamba hakuna mwingine ni huyu huyu. Basi yule ambaye ndo huyu ambaye aliyekuwa anaua wenzake, ilifikia hatua akawaambia wavuvi kwamba wajipange kwamba giza ikiingia au ikifika itabidi waende kwenye uvuaji wa dagaa. Sasa wale wote ambao wameshajua kinachoendelea, ilibidi kusema ule ukweli, ilibidi wamkimbie. Hawakukubali. Wao walikuwa wanamdanganya kwamba bwana, tumeshapata nafasi sehemu nyingine. Kwa hiyo hapo kwenye mitumbwi yako haduhusiki tena na mambo ya uvuaji wa dagaa au migebuka, tafuta watu wengine. Basi kilichotokea hapo, ilibidi huyo kijana huyo ambaye alisababisha matatizo hayo, baada ya kukosa watu, kwa sababu wote waliambizana, wakajua kwamba ndio yeye anayefanya matokeo hayo. Wakajua kwamba ukienda kunani kuvua kwenye mitumbwi yake hii, ukitoka kule kwenye maji kule wanapovulia dagaa, ukitoka kule salama, wewe unakuwa mwanaume. Kwa sababu gani? Watu walikuwa wameanza kujiuliza kwamba muda wote ataanza sasa kuua watu wa kawaida, ili sasa hao ndio wamswagie dagaa ili pesa ziingie kiulaini. Kwa hiyo watu wakaona kwamba hapa muda wote tutakuwa vizimba vya kuswaga dagaa. Wakaona waepukane na kuvulia kwenye mitumbwi yake. Basi baada ya hapo alivyokosa watu, yeye aliamua sasa ile mitumbwi yake ambayo ni kipe chenyewe akakipeleka Kigoma mjini kuvulia kule. Kwa sababu kule Kigoma mjini kuna sehemu moja ambapo huwa mara nyingi kunakuwa na wavuvi kule kule wengine na mitumbu mingine kule na matajiri wengine kule wapo wanayevua wanayevulisha dagaa kama hivyo, wapo ambao wana vyombo kama hivyo. Ilibidi aende kule ambapo hawajamjua jinsi alivyo. Basi baada ya kwenda kule, sisi kusema kweli, yani hata nguvu za kusema kwamba tuendelee na kazi, nguvu ziliisha muda huo. Ilibidi sasa mimi na yule kijana ambaye tulikuwa nayo tupange turudi wapi? Nyumbani. Kwa sababu kweli kidogo kidogo tukawa tumepata, lakini sasa tukaona kwamba ngoja kwanza tuende nyumbani, kwa sababu hii changamoto inayopita hapa yawezekana na sisi kawa zamu yetu. Sasa tukawa tunajiuliza hapo, sasa tukawa tunajiuliza sisi wenyewe kwamba yawezekana kawa zamu yetu. Sasa baada ya hapo tukapanga na huyo kijana ambaye nilikuwa naye siku hiyo huko, tukaona kwamba turudi nyumbani. Kwa hiyo tukapanga ndani ya siku mbili tukaandaa, tukarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, basi pampita kama mwezi mmoja tukiwa tumerudi nyumbani, kuna jamaa aliyekuwa huko huko Ziwa Tanganyika tulipokuwa tunavulia dagaa, alileta taarifa kwamba kile kipe cha yule mzee aliyefariki ambacho kilikuwa kimesimamia yule kijana tayari kule Kigoma majambazi walikiiba usiku wakati wako majini kule kunani kuvua dagaa, kiliibiwa. Baada ya kuibiwa, kwa hiyo yule kijana sasa hivi amebaki mikono mitupu. Sasa uangalie mambo Mungu anavyofanya. Wewe unadili na dili kwamba nikifanya hivi nitasimamia mimi mwenyewe, ina maana labda vifaa vyote au umiliki wa nyavu ile inavua dagaa pamoja na mitumbwi eti ndio utavimiliki, ina maana viwe vya kwako peke yako. Lakini Mungu naye, Mungu kama Mungu naye anatoa ya kwake. Hakukata miezi mitatu, ile mitumbwi yote miwili na nyavu na karabai vyote pamoja na mashine viliibiwa na majambazi usiku. Sasa yule kijana kwa sababu alikuwa hajawa na mtaji wowote ule, ilibidi akubaliane na matokeo, na yeye akabaka ameweka mikono hivi, akawa hana chochote. Akawa ni mtu ambaye sasa naanza kudili na hizi nyavu ndogo ndogo zinazovua hizi samaki aina ya nani ya ngegengege hizi wanazovua karibu na nchi kavu. Akawa anaenda kuvua na wenzake, anapata labda dagaa za kula tu nyumbani kama nyumbani. Sio kwamba eti anapata madagaa ya kuuza, ni dagaa tu, samaki ndogo ndogo zile za kupika tu na kula nyumbani basi.
Akawa ni mtu ambaye akarudi nyuma mno, akawa yani maskini, kwa sababu yeye alikuwa amedili kwamba labda akiwaua hapo au waliowaua kwamba na maana tabaka amemiliki kile kipe ambacho ni mitumbu na wavu, kwamba yeye ndio atabaka amemiliki na karabai zile zote, kwa hiyo yeye atakuwa yeye ndio mmiliki wa pale. Sawa. Lakini yule mdogo wake yule mwingine mdogo yule, kwa sababu yeye yule mdogo ambaye amebaki yule kijana, kwa sababu yeye baada ya kuona mziki sio mzuri ilibidi amwache yeye, hakusema chochote. Hakusema chochote tena. Baada ya hapo yule kijana, baada ya mambo hayo kuisha, ya mambo ya misiba, aliondoka akaenda kwa dada yake. Kuna dada yake aliyekuwa ameolewa sehemu moja inaitwa Kigoma Ujiji, akaenda kujikalia huko kwanza, akaona kwamba mpisha, akajikalia huko. Sasa huyo akawa ni maskini wa kutupa, huyo ambaye alikuwa anaua wenzake, kwa sababu na Mungu alimlipa vile vitu, vile vyombo vikaibiwa vyote, akabaki hivyo mikono mitupu. Sasa akakubaliana na matokeo, mambo ya Mungu anavyofanya. Basi kwa sababu sisi tulisikia taarifa hizo, kwa sababu wameibiwa, basi tukasema basi bora imekuwa hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe alichokifanya sio kizuri. Yaani unachukua wenzako unawageuza msukule, unawaua, yani watu ambao hawana hatia, kama vile wewe huwezi kufa kweli. Kisa mali zenyewe za kawaida, eti ndo amiliki mali kweli. Sisi wenyewe tulisema kwamba bora wameiba, kwa sababu ukiangalia amefikia wakati, yani wakati mgumu wa kusema kwamba aanze kuua familia, yani amefikia maamuzi magumu. Basi kwa sababu sisi tulikuwa tumesharudi nyumbani na yule kijana, taarifa zikatukuta kule kwamba ameibiwa, basi sisi tuliendelea kama kawaida, kwa sababu yule kijana alikuwa ni jirani ambaye alikuwa hakai mbali na mimi. Basi sasa mimi pale nyumbani nikaendelea kukaa pale nyumbani, nilivyoendelea kukaa pale, basi siku zinasogea, siku zinasogea, siku zinasogea, siku zinasogea. Basi baada ya hapo ikatokea sasa siku moja mama yangu anayenizaa akasema, mimi sasa hivi najisikia vibaya. Unajisikia vibaya kivipi? Akasema yani nikaa hivi nasikia homa na kichwa kinagonga. Labda yawezekana saa zingine ni magonjwa ya kawaida, labda hali ya hewa, unaona, au mafua. Mama akasema yani hali sio nzuri kwa kweli, yani najisikia vibaya. Basi sasa sisi tukachukulia kawaida. Basi tukakaa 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 tukakaa. Baada ya hapo mama yangu anazidi kuzidiwa, mama yangu anazidi kuzidiwa. Tukasema sasa hapa kwa sababu mama yetu anazidi kuzidiwa, inabidi tumwaishe hospitali akapimwe. Basi baada ya hapo kweli majirani pale, baada ya kusikia kwamba anatakiwa apelekwe hospitali, walikuwepo kama kawaida, kwa sababu kipindi hicho ina maana hakuna cha kusema kwamba labda uite gari haraka haraka kijijini. Ina maana hapo walikuwa yani wanachukua labda maamuzi ya kuchukua, kuna vitanda fulani hivi vile vya kusukasuka, huku wanashika miti na kule wawili kule na huku wawili, unaona, huku wawili na huku wawili na kule wawili, unaona, huku katikati moja moja, mnatumia kupeleka, ina maana kwa mmeweka hapa begani. Kipindi hicho pikipiki zilikuwa bado, unaona. Sasa wakapeleka mpaka hospitali, mama yangu alivyompeleka kule, basi sasa hospitali kweli wakampima. Baada ya kumpima, wakashituka kwanza wenyewe baada ya kuona ugonjwa. Sasa pale kwa sababu alikuwa bado anaongea ongea, wakamuuliza, je, wewe mwili wako unajisikiaje kwanza jinsi ulivyo? Akazungumza akazungumza, mimi najisikia hivi najisikia hivi. Sasa wakamwambia ulizembea mapema, kwa nini? Ungetafuta vidonge kwa sababu umeshapata maambukizo. Mama kama mama, yani alibaki amedua maambukizo. Akasema maambukizo ya virusi vya ukimwi. Mama hapo sasa na hamu ikaisha. Sasa akasema maambukizo haya nimeyatoa wapi? Sasa hapo akafikiria akafikiria. Ina maana akaja kupata majibu, kwa sababu kipindi kile cha mume wake ambaye ni baba yetu alipokuwa amefariki, kuna baadhi ya maneno yalivuma kwamba amekufa kwa njia ya ukimwi kule alipokuwa amefia kule. Basi sasa kahisi kwamba yawezekana ndio tatizo lile, kwa sababu Mkumbuke baba aliwahi kuja nyumbani akakaa wiki 2, akarudi tena kwa mara ya pili, akaenda mazima kafia huko huko. Kwa hiyo zile wiki 2 na zile siku zingine alizorudi tena kwa mara nyingine, ina maana walilala kitanda kimoja na mama. Sasa baba kule kumbe alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na wanawake wengi Tanga hiyo. Unacheza na Tanga. Acha kabisa. Yaani uende wapi wanakufuata wenyewe. Baba kama baba. Yaani alishindwa kujicontrol. Tanga ikawa Tanga kweli. Akafia Tanga. Wanawake hao yani walikuwa wanamgombania kama mvua. Sasa yeye hakujua kama labda kuna wengine ambao wameshaathirika. Unajikuta mtu unajiweka kwenye masuala mengine ambayo kabisa wewe mwenyewe unajiua ukiwa unajiona na macho. Kwa sababu gani? Ukishaanza kuchukua kule na huku, mara unachanganya kule na huku, kinachokuja kutokea mara nyingi ndio hicho. Unakuta kwa mfano mwanaume, unakuta mwanaume hatulii na mke wake wa ndoa ndani, anakamata kule nje, anaenda huku, mara anaenda kule, hana msimamo. Unajikuta pale pale anamletea magonjwa mwanamke ambaye hakutarajia. Pia vile vile unakuta mwanamke ambaye hana msimamo anachukua kule, anachukua kule, hariziki na kile kile kidogo mume wake alichonacho. Baadaye anakaa na henya henya na hangaika kule na kule, kwamba eti labda anakubali hivi visenti wanavyomdanganya. Unakuta tena analetea magonjwa mwanaume. Kwa hiyo leo ninavyozungumza, watu wote mnanisikiliza, mjitahidi kusema ule ukweli. Kuchukua kule na huku sio vizuri. Kwa sababu gani? Baba yangu alienda Tanga, Tanga ikawa Tanga kweli, lakini akaja akamletea magonjwa mama. Mama amekufa kwa magonjwa ambayo hakutafuta. Aliyemletea magonjwa ni nani? Ni baba. Baada ya kubadilisha vimada Tanga tena na ushahidi kamili aleta na kimoja nyumbani tukakishuhudia cha mwanamke. Kwa hiyo tukaona kwamba huyu baba kwa kweli ameshafikia mbali, ameshafikia hatua mbaya. Kweli kusema ule ukweli, sisi wenyewe ilifikia hatua tukahuzunika kwamba mama ana virusi vya ukimwi. Tena sasa amevipata, yeye hakuvitafuta hivyo virusi,